Kwa niwaambie watani zetu ambao mmekuja, supu mliokunywa kwa lugha nyingine itawatokea puani mzunguko wa pili. Mmekuja tumewapisha, mmekuja mmekula chapati 5 na supu zetu. Mzunguko wa pili hii itawatokea tena puani. Maana zikifika 10 sasa mtakuja na familia zenu. Bwana, nimefurahi leo hapa nimemwona jamaa mmoja ambaye ni Simba amekuja na mkewe ambaye ni Yanga, na hawa watu hawakuagana nyumbani. Yaani mume alitoka jifana na kwenda kutembea, mke naye akamlia timing, mmewe alipotoka naye akatoka, wamekutana kwenye foleni ya supu. Kwa hiyo baada ya kukutana kwenye foleni ya supu, kuulizana maswali mawili matatu, mwisho ikabidi sasa wanyweshane supu. Hiyo ndio Kariakoo Derby. Na huo ndio upendo tunaoutaka. Sisi Yanga tusiwe mashabiki wa hovyo wa kuwafanyia fujo watani zetu kwenye matukio yetu. Tukikutana nao sehemu kama hizi, tukikutana nao viwanjani, lazima tuelewe sisi ni familia moja. Sisi tunatenganishwa dakika 90 tu za ushindani, lakini Kariakoo Derby asili yake ni utani wa jadi. Sisi kama Simba ikiwa haipo, tutamfunga nani goli 5 tunywe supu? Lazima tuiombee Simba idumu miaka mingi, tuendelee kupata ng'ombe wengi. Simba iki sababu tulimfunga 5 KMC, kapigwa 5 JKT, hamna hata mtu aleta sungura hapo. Lakini kafa mnyama 5 ng'ombe 10. Kwa hiyo maana yake tunavyoendelea kumwombea uhai mrefu huyu mtu, ndio ng'ombe wengi wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, narudia kuambia wana Yanga, mechi ya Disemba 2 iko mikononi mwenu wanachama na mashabiki wetu. Mlivyofanya ya kufanya mzunguko wa 9, timu yetu imekuwa tishio. Kafanyeni mara 1000 yake, Mwarabu aje afe Benjamin Mkapa. Mshikamano ambao mmeuonyesha mpaka tumekuwa tishio kwenye mzunguko wa 9 ya ligi, nendeni mkaungane zaidi, Mwarabu aje afe Benjamin Mkapa. Hii mechi nimetoka kuambia watu ina ushindani sehemu mbili. Wenzetu walicheza na Mwarabu wakafeli kujaza uwanja, wakafeli pia kushinda. Waitangaza sold out, ikawa sold out ya mchongo. Sasa hii mechi ina mechi mbili. Mechi ya kwanza ni sisi wanayanga kuionyesha Afrika kwamba sold out yetu sio ya mchongo. Sisi tutajaa kweli Benjamin Mkapa, si ndio? Si ndio wanayanga? Mechi ya kwanza si kushinda, ni kuionyesha Afrika kolo ni janja janja. Sisi tutakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa mapema na tutahakikisha tumependeza kwa ajili ya kuishangilia. Tukishamaliza hapo tunaongoza 1-0. Mechi ya pili sasa ndio inawahusu kina Maxi. Na Maxi kadri anavyozidi kuona watu wanakuwa wengi uwanjani ndivyo wanavyozidi kumvuruga. Yaani katika mambo Kolo walikosea Jumapili iliyopita ni walivyojaa, alafu wakawa wanashangilia kwa sauti. Maxi akajiuliza hawa kina nani? Wametoa wapi nguvu? Wana Yanga wamekaa. Maana baada ya kurudisha goli moja wakaona kama wamerudisha goli 1000. Maxi akamwambia Aucho, kuanzia sasa hivi pasi unayopata lete hapa, mengine niachie. Alivyoachiwa Maxi ni kilio mpaka leo. Tuna watu kweli kweli. Tuna wachezaji ambao mwana Yanga unaweza kwenda kwenye page ya SportPesa ukaweka kibunda chako hata cha kodi, Yanga anashinda hii mechi na ukawa huna wasiwasi. Ukatembelea SportPesa ukatia kibunda kile, bwana Yanga anashinda hii mechi na ukawa huna wasiwasi. Tuna wachezaji wazuri kwenye kila idara, golini mpaka mwisho. Na hapa golini wenzetu ile mechi walimtoa mtu Mloganzila, wakamwachisha sindano, wakamleta Benjamin Mkapa. Kilichotokea Yule kijana sasa hivi ndio anashikilia rekodi ya kuwa goalkeeper aliyefunga magoli mengi zaidi Tanzania msimu huu. Kosa kubwa alilofanya yule kijana ni kukimbia sindano. Lakini kwa sababu yule ni kijana wetu na analiwakilisha taifa nyakati nyingine, ile timu ina magolikipa watano msimu huu, kama mlikuwa wamesajili magolikipa watano. Kwa sisi wana Yanga, kwa huruma tuliokuwa nayo kwa yule kijana, rasmi tunatangaza tumeyagawa yale magoli kwa magolikipa wao wote watano. Yule mgonjwa wa sindano achukue moja, yule bwana mdogo wa kutoka toka achukue moja, Mwarabu naye achukue la kwake. Tunataka yule kijana asijisikie vibaya. Sasa hivi amerudi aendelea na doze, kia asijisikie vibaya. Tumezigawa zile tano, kila mmoja abaki nayo. Tunao wachezaji wazuri ndugu zanguni ambao wanatupa kiburi cha kuamini tuna uwezo wa kushinda mechi popote pale. Tarehe 24 mwezi huu tutacheza mechi ya kwanza ya hatua makundi ya Algeria. Tutacheza mechi ya kwanza ya hatua ya makundi Algeria. Uzuri wa Algeria, habari zetu wanazo
Kabisa.
Ni timu tu tofauti, lakini wataambiana. Hawa Belouizdad watawaambia wale wenzao na hawa watawaelezea. Sisi sasa hivi level tuliofikia, tuna uwezo wa kuondoka Tanzania na tukawaambia tunakwenda kupambana kushinda hii mechi na nyie mkaamini. Uongo kweli? Uongo kweli? Tuna uwezo wa kuambia tunakwenda Algeria na tutarudi kwa furaha. Kwa hiyo tarehe 24 mchezo wetu wa kwanza, wana Yanga ambao mtabakia nyumbani, endeleeni kuiombea dua timu yenu. Na hapa kama kawaida, hapa niliposimama patafungwa big screen kwa ajili ya kutazama huo mchezo kama kawaida. Na ninazungumza na wenzetu wale wanaofanya big screen. Mechi inaweza ikawa saa ngapi? Saa nne, saa moja? Saa nne. Kwa hiyo kuanzia saa 1 mkifika hapa tutaweka marudio ya Novemba 5 ili msijisikie upweke. Msikae kinyonge. Wakati tunasubiri mechi ya kwanza ya Champions League Yanga tukicheza hatua makundi saa 4, saa 1 kutakuwa na marudio ya Novemba 5.
Kabisa.
Na mtashangilia vile vile. La kwanza, wakisawazisha tutasikitika.
La pili,
Alafu tutaendelea na mvua. Kwa hiyo tarehe 24 wana Yanga, nendeni majumbani kutoka hapa. Jueni mna jukumu kubwa la kuwaombea dua wachezaji wetu, kuwaombea dua viongozi wenu, kuhakikisha tunaanza vizuri michuano hii. Msimu uliopita tulianza vibaya, tulifunga goli 2 ugenini, mnakumbuka eh? Tunisia. Tulivyorudi hapa vichapo vilitembea, tukaongoza kundi. Msimu huu Mwenyezi Mungu akitujalia malengo ambayo tuko nayo, tukaanze vizuri hii michuano. Lakini siri ambayo ipo kwenye hatua makundi wana Yanga ni uwanja wa nyumbani. Yaani tunakwenda Algeria, tunatamani kufanya vizuri, lakini nawaambia siri ya kufanya vizuri kwenye hatua makundi ni Benjamin Mkapa.
Tutaujaza mpaka ukome.
Tukishindwa kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa, shughuli yetu itakuwa imeishia hapo. Lakini kwa timu tuliyokuwa nayo, kwa kocha tuliyekuwa naye, insha Allah alama 9 kwa Mkapa zinapatikana. Sisi tunaye kocha ambaye akikutazama mara mbili mara tatu kinachofuata msiba
kabisa. Umeisha.
Tunaye kocha ambaye akikutazama mara mbili mara tatu kinachofuata ni msiba. Kwa hiyo wana Yanga, tarehe 2 Disemba wachezaji wetu, kocha wetu anahitaji kuwaona Benjamin Mkapa. Msimu huu bado hamjamfurahisha Gamondi. Yeye anawapa raha, ila nyie bado hajaiona full house ya Benjamin Mkapa ikiwa kijani na njano. Leo hii tukiwa wote hapa tumuahidini Master Gamondi.
Tutaujaza.
Uwanja utajaa ujai? Utajaa. Uwanja utajaa ujai?